Ni kuwapongeza vijana kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kupata ushindi wa ugenini wa goli 4-1 kwa timu kama Kameruni alikuwa jambo dogo. Na unaweza ukaona matokeo ni 4-1, lakini ilikuwa ni moja ya mechi ngumu ambayo naamini vijana wamecheza mpaka sasa hivi. Lakini vile vile kwa maana sasa ya baada ya mechi tumerudi, vijana wanaenda moja kwa moja kambini, na tunaamini kwamba bado mechi haijaisha. Tunaamini watu wamekuwa na furaha na nini na kwa sababu ya ushindi mkubwa, lakini lolote linaweza likatokea kwenye mechi ya nyumbani. Kwa hiyo kikubwa ni kuwafanya vijana kwanza wawe watulivu, wawe na mazingira mazuri ya kujiandaa kwa ajili ya mechi ya nyumbani. Ndio baada ya mechi ya nyumbani tutaamini kwamba kazi imeisha, lakini kwangu mimi kazi haijaisha na mchezo wa mpira miguu ni mchezo wa maajabu mengi. Kwa hiyo ni vizuri wa Tanzania, kikubwa ni kusapoti timu. Hilo ni jambo kubwa kwamba tunapokwenda sasa sisi kwenye mechi ya nyumbani, tupate watazamaji wa kutosha ambao watakuja kusapoti mabinti zetu, lakini tusiwape pressure kubwa kwamba wameshafuzu, lakini vile vile tusiwavimbishe vichwa kuona kama wamemaliza kazi. Wajue kwamba bado wana mechi ngumu nyumbani dhidi ya Cameroon, na Cameroon baada ya kufungwa maana yake watakuwa wamejipanga. Kwa hiyo ni vizuri tujipange mara mbili ya maandalizi ya mechi ambayo tuliyafanya ya kuja Yaounde. Kwa kile ambacho tulikifanya kabla ya kuja Yaounde, naamini tutakifanya mara mbili, kwa maana ya kujenga akili ya watoto wetu. Mpira unachezwa kichwani, kwa hiyo tuwajenge saikolojia ya akili kuona kwamba wanatakiwa kuwa watulivu na wanatakiwa wajiandae vizuri kwa ajili ya mechi inayokuja, kwa sababu kwa kweli hiyo ndio fainali yetu. Baada ya kufanya kazi kubwa, tunaonekana kama tumeshaanza kuingiza mguu kwenda kule India. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama viongozi, lakini naamini kocha amekuwa anafanya kazi nzuri ya kuwajenga kisaikolojia watoto wetu, lakini kwa maana ya waandishi wa habari kuendelea kuwakumbusha wachezaji wetu kwamba bado kazi haijaisha. Hilo ni jambo kubwa sana.